Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya neema ya leo. Ni Jumamosi ya baraka sana na ametupa neema ya kuwa na kipindi chetu kizuri cha Gen Z Top. Na leo Mungu ametupa neema, niko na ndugu yangu hapa, karibu wasalimie, ujitambulishe ili waweze kukufahamu.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mungu abariki sana. Karibu tujifunze. Kwa majina naitwa Simon Albert Mdesa, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibu tujifunze somo zuri na la baraka sana ambalo linasema amua kuwaka.
Wow. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana ndugu yangu, karibu tujifunze. Amua kuwaka. Leo tunajifunza somo hilo. Leo tunakukumbusha hapo. Ndugu yetu, kijana mwenzetu, tunakukumbusha kitu kimoja tu.
Amen.
Amua kuweka userious kwenye maisha yako binafsi ya kiroho. Yaani wewe fanya maamuzi yako binafsi, maisha yako ya kiroho ya wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fanya maamuzi, yani amua kabisa kwamba from today mimi nataka ni wake. Kuanzia leo mimi nataka ni wake, kwa sababu kuwa moto au kuwa baridi ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Yaani sio kwamba ni Mungu atamlazimisha mtu, sio kwamba ni Mungu atamvuta mtu, sio kwamba ni Mungu atamfanya mtu awake ambaye hajaamua.
Lazima uamue kuwaka binafsi.
Kabisa. Ndio maana anasema amekuwekea njia mbili. Anasema njia ya uzima na mauti. Anasema amekuwekea njia ya baraka na laana, lakini maamuzi amekuachia wewe. Wewe ndio uamue. Hivyo hivyo moto, kuwa moto. Napenda kitabu kile cha Ufunuo. Ufunuo amesema vizuri kabisa. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wake wa 15. Anasema nayajua matendo yako, ya kuwa huu baridi wala huu moto.
Amen.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Anasema matendo yako anayajua kabisa, njia zako anazijua kabisa. Anajua kwamba wewe sio baridi, wewe sio moto. Yaani wewe uombi lakini uibi. Unajua kuna mtu aibi, haombi, yani azini, lakini yupo tu katikati, haeleweki yani.
Haeleweki moto au baridi, yuko vuguvugu.
Au baridi yani haeleweki. Yuko katikati. Ndio anasema anayajua matendo yako, lakini anakushauri ni heri ungefanya maamuzi ya kuwaka tu. Anasema ni heri ungefanya maamuzi. Ufunuo 3:15 anasema ni heri ungeamua kuwa moto.
Ufanye maamuzi, amua kuwa moto.
Yaani wewe mwenyewe decide to be a burning bush.
Sio mchungaji wako wala sio menta wako, ila ni wewe kuamua kuwa moto.
Mwenyewe yako uko kwenye uwezo wa maamuzi yako. Na hapa ndugu yangu nikwambie kitu, maisha ya mtu ni mchezo wa maamuzi.
Amen.
Yaani maisha ya mtu ni matokeo ya kile mtu alichokiamua. Hauwezi kuja kuwa kwenye maisha nje ya maamuzi uliyoyafanya. Yaani kesho yako itakuwa sawasawa na maamuzi yako ya leo. Yaani leo umeamua nini? Ukisema brother Masao siwezi kuomba, natamani niombe masaa 3, natamani niombe masaa 5. Mimi nitakuuliza swali moja, je, umeshaamua kuomba masaa 5?
Mi pia nitakuuliza, umeamua kuwaka? Ukikosa kuwaka, maanake umeruhusu maisha yako kutawaliwa.
Sawa.
Ukikosa kuwaka, maanake umeamua kuishi maisha ambayo yatakupotosha.
Sawa sawa.
Kila kijana ambaye ameamua kuwaka hawezi kuwa wa kawaida. Na wewe ndugu yangu unaamua, amua sasa hivi kuwaka.
Haiwezekani. Ni maamuzi yake yani.
Ni maamuzi yako au wasiwake.
Awake au asiwake. Unajua mimi nikawa nawaambia watu mahali fulani, nikawaambia hakuna kitu kinaitwa nilianguka kwenye zinaa bahati mbaya. Yaani tuseme ukweli.
Hakuna bahati mbaya.
Kwa sababu gani? Zinaa ni kitu ambacho watu huwa wanapiga kabisa jiramba. Yaani mtu anajiandaa yani.
Anajipanga kabisa.
Anajipanga, ndio wanaanza na chatting zile, yani unavyochat nayo uko wapi? Umevaa nini? Ningekuwa hapo tungekuwa tunafanya nini?
Unafanya nini sasa hivi? Unaoga au umelala?
Au umelala. Sasa vile ni sawa na mchezaji akiwa anapasa. Mimi kipindi hicho nilikuwa nacheza cheza mpira. Before hatujaingia uwanjani pale tunakuwa na muda wa warm up. Hata kwa wanaofuatilia mpira watakuwa wanaelewa mtu anapasa. Hivyo hivyo anguko huwa linaandaliwa, yani
Lazima mtu anaanza mdogo mdogo tu.
anatengeneza maandalizi.
Mdogo mdogo.
Mwisho wa siku tukio linakuwa limekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hayo yote tunaendelea kukusisitiza kwamba maisha yako ni matokeo ya maamuzi yako. Yaani kitu ambacho utakiamua leo, kitu ambacho utachagua kukiishi leo, kitaamua maisha yako kesho yaweje.
Kwa ufupi, maisha yako ni machaguo yako. Ukikosa kuchagua, maanake utachaguliwa.
Sawa.
Na Mungu anafanya na maamuzi na mtu ambaye ameamua kuchagua kuwaka.
Na hapo kwenye kuchaguliwa, sio utachaguliwa na Mungu, ni shetani atakuchagulia uishije. Ndio maana kuna vijana wengi anakwambia brother, mimi natamani kabisa nisingejichua, lakini najichua. Kwa nini? Kuna roho inamuamulia, yaani hamna maamuzi alishayafanya. Kwa hiyo kuna roho inamuamulia, awe anataka awe hataki, atajichua.
Na kuna mwingine awe hataki au anataka, utajikuta tu amelala na wakaka, kaangalia pornography.
Au kaangalia pornography. Kwa sababu hajaamua.
Na kuna mwingine unakuta tu anachati ujinga tu kwa sababu hajaamua kuwaka.
Ya.
Na kuna mwingine anafanya maamuzi tu, anaamua sasa hivi ngoja nimtafute dada fulani, na yule dada anakubali kabisa, anaingia kwenye mahusiano ya mchongo kwa sababu tu ana maamuzi. Kwa sababu gani? Hajaamua kuwaka.
Hajaamua kuwaka.
Huwezi ukawa na kitu chochote cha kimungu kama hujaamua kuwaka.
Sawa.
Ili uweze kuwa na hekima ya kimungu lazima uamue kuwaka. Ili uweze kuishinda zinaa lazima uamue kuwaka.
Kuwaka tu. Yaani hakuna njia nyingine
Na sisi ndio tulichokiamua hicho, hatuna kingine cha kukwambia ila zaidi ya kuwaka.
zaidi ya wewe chagua tu kuwaka. Yaani ukitaka maisha yako yasiyo na mambo mengi, wewe waka. Waka tu. Brother Masao, unashindaje dhambi? Waka. Brother Masao, unawezaje kuacha kuangalia pornography? Wewe waka. Wewe pasuka. Yaani ukiwa chuoni kwenu pale, watu wote wakajua wewe ni mtu wa moto. Hakuna mtu atakutana na video ya connection hapo akutumie wewe.
Akutumie hawezi.
Haiwezekani.
Mtu aweza kutumia link ya pornography kama umeamua kuwaka.
Na wanajua kabisa hichi chuma sio mwenzetu.
Wanajua kabisa huyu ameamua kuwaka.
Wanajua.
Hawezi kutumia link ya pornography.
Na kibaya ni kwamba nikawa nawaambia watu fulani, nikawaambia unaweza ukaficha dhambi mchungaji wako asijue, mentor wako asijue, kiongozi wako fellowship asijue, mapepo yanajua.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Yaani anajua tu, yani atawasanua watu, huyu ni mwanachama wetu yani.
Na wanaanza kusogea mdogo mdogo.
Wanakuja.
Mdogo mdogo.
Anaweza kuwa wanasema mimi mbona wanakujaga tu watu ambao siwaelewi, watu ambao hawako serious. Ni kwa sababu na wewe hauko serious.
Ukiwa serious watakuja watu serious.
Watakuja watu serious. Watakuja marafiki serious.
Usipokuwa serious
Na hata maisha yako yatakuwa ya matani matani.
na usipokuwa mtu wa serious, maana yake maisha yako tayari kuna mtu anayaendesha.
Huko roho tayari huko control. Ya, ila mimi nawapenda kwenye Biblia kitabu cha Wafalme sura ya 7 mstari wa 3, kuna watu walikuwa wakoma wamekaa pale wanne. Walikuwa wanaomba. Wale wakoma wakafanya maamuzi, wakasema tukikaa hapa tunaweza tukafa.
Tukapa kizembe kabisa.
Tukienda kule tunaweza tukafa na njaa. Tukilifuata jeshi la Washami wanaweza wakatuua. Akasema bora twende. Wakituhifadhi hai na watuhifadhi. Mimi katika maamuzi niliyoyafanya nilimwambia Yesu, kama mtu akiomba sana atakufa, bora mimi niombe sana.
Kabisa.
Yaani ni maamuzi yangu binafsi, nikachagua. Na mimi nilianza nikiwa form 3. Form 4 mimi mama yangu mzazi aliparalyze nikiwa form 4.
I say, amua kuwaka.
Tena nilimuombea sio kwa kumwekea mkono, ilikuwa ni kwa simu. Yeye alikuwa mkoa mwingine, mimi niko mkoa mwingine. Yesu akamponya. Kila siku anajiuliza kama ningekuwa sijaamua kuwa serious. Inawezekana mpaka leo nilikuwa na mama yangu amelala kitandani. Yaani mpaka leo nilikuwa nasema mama yangu mimi ameparalyze. Yaani nikitoa shuhuda na mshuhudia mama yangu akiwa ameparalyze. Lakini niliamua.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kila binti nitakayemuona anachanganyikiwa. Kila binti sasa wanaume akiona makalio wanachanganyikiwa.
Kila binti. Eish! Sawa.
Lakini nilipoamua kuwaka yakaanza kunikimbia.
Yeah.
Sio mimi nayakimbia, wao ndio wanaonikimbia mimi.
Wanakukimbia.
Kwa sababu gani? Nimeamua kuwaka.
Yeah.
Na wewe ili uweze kushinda zinaa, ili uweze kushinda kuangalia pornography, inabidi uamue kuwaka.
Waka tu. Mimi nawaambiaga watu, mimi nimewahi kupika. Ukipika ukakishusha chakula chini, nzi asogei kwa sababu ni cha moto.
Hasogei kabisa.
Kwa hiyo kuna aina fulani ya marafiki wa ovyo wanaandama maisha yako. Kuna aina fulani ya majaribu, kuna aina fulani ya dhambi zinakuendesha. Ni kwa sababu tu hujaamua kuwaka. Hujaamua kuwaka, ukiwaka zinaondoka.
Na ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, Biblia inatuambia Mungu wetu ni moto ulao.
Ndio.
Ili wewe uweze kukutana na Mungu, ili wewe kuhusiana na Mungu, lazima uamue kuwaka.
Tena hayo ni maamuzi binafsi peke yako, yani amua mimi nataka kuwaka.
Lazima uwe moto.
Na hahitaji umuulize rafiki yako tunawaka au watu wake.
Na kuna msemo wa Kiswahili wanasema hivi, dawa ya moto ni moto.
Ni moto.
Huwezi ukakutana na moto kama wewe sio moto.
Sawa, hujaamua kuwa moto, huwezi ukafurahia moto.
Lazima utakuunguza.
Huwezi. Sawa.
Lazima uwe moto ili ukutane na moto.
Na ufurahie moto.
I say,
Yaani lazima ufanye maamuzi ya kuwa kijana uliamua kuvurugwa na mambo ya Mungu. Yaani usiwe tu ni kijana ambaye unaingia church, unatoka, unagusa dhambi, unatoka, unapiga hivyo.
amua kuwaka. Haiwezekani.
Amua kuchagua, yani leo hii mimi nakuwa moto, nakuwa moto, yani fungu langu ni moto.
Kuna watu wanama makanisa. Kanisa hili katengwa wiki hii, kasema ngoja nihame kanisa. Kanisa lingine tena kaenda katengwa. Kwa sababu gani? Hajaamua kuwaka.
Tatizo sio kanisa kumbe.
Tatizo sio kanisa.
Tatizo ni yeye hajaamua kuwa.
Tatizo ni yeye hajaamua kuwaka.
My God.
Oshateba kobataba.
Ukiamua kuwaka ndugu yangu, ukiamua kuwaka, shortcut ya kubeba nguvu za Mungu sio umri. Kubeba nguvu za Mungu ni swala la wewe kuamua kuwaka. Yaani haikuhitaji uwe na miaka 30 ndio ubebe nguvu za Mungu. Haihitaji uwe na miaka 40 ndio macho ya rohoni yafunguke. Kinachohitajika ni wewe kuwaka tu. Na hapo achana na rafiki zako wanafanya nini. Achana na marafiki zako hawataki kuomba au hawataki kusoma neno. Fanya maamuzi yako binafsi.
Tokota.
Wewe mwenyewe amua kuomba. Yaani mimi leo nakushauri tu kwa dakika hizi chache, fanya maamuzi kwenye kichwa chako. Amua kuwaka. Katika uwekezaji unaopaswa kuuweka, wekeza kwenye moto. Wekeza ni kukamata moto. Soma vitabu. Yaani siku hizi tuna vijana ni wavivu hata kusoma kitabu chenye peji 25.
25 nyingi. Mtu anaweza akaika tu status ya AMUA KUWAKA MOTO, asisome, akaipita kama ioni vile.
Yaani
Kwa sababu gani? Hajaamua kuwaka.
status ka video kana dakika moja cha moto, kijana kuisikiliza tu anaona uvivu. Lakini akikaa hivi anataka ashinde mapepo ya pornography, unajidanganya.
Kuhudhuria maombi ya lisali moja ya kuwaka moto hataki, hawezi.
Hataki. Hawezi. Alafu anasema anataka kwenda mbinguni. Mbinguni haviingii vinyonge. Unajua kuna muda mimi nikisoma Biblia, yaani tuachane na mambo mengine tu, kushinda dhambi na nini. Mbinguni tu vinyonge haviingii. Yaani mbinguni vinyonge haviingii. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Unatekwa na wenye nguvu ndio wanaupata ufalme wa Mungu.
Amua kuwaka kijana mwenzangu. Fanya maamuzi ya kuwaka. Mimi nikawa nawaambia vijana fulani, kama dhambi umefanya sana, umepata faida gani ya hizo dhambi?
Nampenda mtumishi Yohana. Yohana anawaambia hivi, mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini ajaye atawabatiza kwa Roho na kwa moto.
Moto tu.
Umempata Yesu ili uwake,
Masakata moto tu. Waka shaka patara.
hujampata Yesu ili uigize. Maisha yako yana maamuzi ukiamua kuwaka.
Na yana matokeo ukiamua kuwaka.
Sisi ni matokeo ya kuwaka.
Shapa kata parada.
Sisi ni matokeo ya moto.
Na yeyote anataka kuwa na matokeo aamue kuwaka. Yaani kama wewe ni mwinjilisti, kama wewe ni mwalimu, unatamani kuwa na matokeo, amua kuwaka.
Uwezi ukafundisha kitu watu wakakuelewa kama hujaamua kuwaka.
Kama hujaamua kuwaka, Biblia tu yenyewe hii imeandikwa na watu waliowaka. Ukiikurupukia uelewi, hauelewi, labda uwe unatembea na maandiko, lakini hakuna neno ambalo utalipata humu. Kwa sababu waliandika watu wa moto na watakaoielewa ni walioamua kuwa moto.
Amua kuwaka.
Ukitaka kuwa mwimbaji mwenye matokeo, wewe cha kuchagua, chagua kuwaka tu.
Ukitaka kuwa mpigaji mwenye matokeo, maana siku hizi kuna wapigaji wa ovyo sana. Tuna wapigaji ambao hawawaki kabisa,
Kwanza hawaombi, hawafungi macho, hawatoi sadaka.
hawatoi zaka,
Wapo tu, wako na vyombo busy yani, kang'ang'ania vyombo.
hajaamua kuwaka.
Wewe amua kuwaka. Jitofautishe, na njia nyepesi ya kujitofautisha na vijana wengine ni kuwaka.
Ukitaka kuona mtu akuone wa tofauti, ni wewe kuamua kuwaka.
Yaani ukiwaka tu unakuwa wa tofauti. Shaka para.
Hatuongelei kuomba, tunaongelea kuwaka.
Na mojawapo ya njia ya kuwaka, yani kiashiria cha kwamba wewe unataka kuwaka ni kuwa serious kutunza utakatifu. Yaani tunza utakatifu ni kiashiria mama cha kwamba hichi chuma kimewaka.
Nampenda Bwana Elia, Bwana
Tishibi.
Elia Ntishibi.
Mashaka para.
Hakuna pepo ambaye anaweza akashusha moto, na hakuna pepo ambaye anaweza akakaa kwenye moto.
Sawa.
Kwa hiyo ukiamua kuwaka, umeamua kukontrol mapepo. Ukiamua kuwaka, umeamua kukontrol mamlaka.
Sawa.
Hakuna aliyewaka akontrol mamlaka.
Wewe waka tu ndugu yangu, waka.
Ili uweze kukontrol mamlaka inabidi uwake.
Na dhambi ni nguvu. Ni mamlaka ya uovu hii.
Haikatoba.
Kama hujaamua kuwa serious, huwezi ukashinda dhambi. Huwezi. Wala usijidanganye.
Uwezi kabisa. Uwezi ukashinda zinaa kama hujaamua kuwaka.
Kama hujataka kuwa serious, itakunyoosha tu. Nje hivi utaonekana kama Mtakatifu Mathayo, ila ukikaa mwenyewe inakunyoosha.
Uwezi ukashinda tabia ya kubeti kama hujaamua kuwaka.
Sawa, hapo hapo kazia, hapo hapo.
Tuna vijana wengi wanasema, oh, mimi bwana siwezi kubeti. Amua kuwaka.
Ona kubeti ni kama kazi yani, kuna kijana ndio kazi chagua ni kazi, na mwingine kibaya kaokoka. Mimi hao wa dunia sina shida nao. Hana Yesu sina shida naye, hajaijua kweli.
Na shida huyo ambaye inabidi awake.
Yaani ukiwaka umejipunguzia kazi kwenye maisha.
Uwezo wako wa kupata ni uwezo wako ndio unaotegemea na kutokana na kuwaka kwako. Unavyowaka ndio unavyopata.
Sawa.
Usipowaka huwezi kupata.
Huwezi pata. Mungu wetu ni moto. Kwa hiyo ukitaka kufaidi vitu vya Mungu, kuwa moto, kuwa rafiki yake. Mfananie, ufanane naye, wote muwe moto. Mkikaa hivi mnaweza mkaongea kitu kimoja.
Na hakuna chakula kitamu kama moto.
Chakula cha moto.
Chakula cha moto.
Kwa hiyo hata kijana yoyote bora ni ambaye ameamua kuwaka moto.
Huwezi kula chakula cha baridi.
Hakuna kijana ambaye atafurahiwa na mchungaji wake kama hajaamua kuwaka.
Kitakuumiza tumbo. Hakuna.
Hakuna kijana ambaye wazazi wake watajivunia yeye kama hajaamua kuwaka. Yaani iko hivyo.
Hakuna chakula cha moto utakula kisikupe nguvu. Hakipo.
Sawa.
Hakuna chakula cha baridi utakula kisikuzoofishe.
Unapata viungulia, unapata vidonda. Ndio ukikaa na kijana ambaye ni wa baridi amepoa, anaanza kukupa vidonda na viungulia, anaanza kukupa stori za ovyo, anaanza kukufundisha vitu vya ajabu, anaanza kukukumbusha dunia. Hawa ndo kama wale wana wa Israeli wanaotoka Misri alafu wanakumbuka vitunguu swaumu. Ukikaa na kijana aliyepoa lazima atakukumbusha dunia. Lazima atakukumbusha kusikiliza miziki ya Bongo Flava. Ni lazima, hata kama hutaki.
Wewe inabidi uwake, sio ushauri. Tukikushauri tutasema kumbe kumbe kuna maamuzi.
Kuna maamuzi ya kukubali ushauri au kataa.
Haya ni lazima.
Yaani kijana wote ni lazima uwake.
Lazima uwake.
Lazima uwake.
Hakuna tofauti mbali na kuwaka.
Basi ndio hicho tu. Yaani kuwaka tu.
hakuna dawa Mbali na kuwaka.
Basi
huwezi ukapita njia nyingine mbali na njia ya kuwaka.
Ya kuwaka. Chagua kuwaka. Ngoja nikuulize. Kwani ukiomba, ndugu yangu, tuseme ukiamua kuomba wewe unapungukiwa nini? Ngoja nikuulize tena.
Ukiamua kuwaka unapungukiwa nini?
Ukiamua kutunza utakatifu unapungukiwa nini? Yaani ukiamua kuacha dhambi, ni kiungo gani cha mwili wako kinakatika?
Ukiamua kuikimbia zinaa unapungukiwa nini?
Funga zipu kijana, funga zipu. Kijana wa kiume funga zipu, na binti bana mapaja.
Bana mapaja.
Bana.
Bana kabisa.
Yaani hakikisha unafunga sketi yako hiyo. Huku chini huku unafunga kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani amua kijana kuwaka. Yaani unajua vijana the way tunaishi siku hizi ni kiasi kwamba wazee wakituona wanasema hiki kizazi kimeharibika. Ni kwa sababu tu vijana hatujaamua kuwaka. Bible inasema Mungu katuamini kwa sababu tuna nguvu.
Amen.
Lakini hatuonekani tukiwa na matokeo licha ya kuwa sisi ndo tuna nguvu, kwa sababu hatujawahi kuamua kuwa serious.
Amen.
Hatujawahi kuamua kuwa serious kutunza utakatifu. Hatujawahi kuamua kuwa serious na maombi. Hatujawahi kuamua kuwa serious na neno.
Tukiamua kuwa serious na neno, tukiamua kuwa serious na Mungu, lazima tutawaka.
Lazima.
Na tukishawaka, manake Mungu anapata nafasi ya kututumia sisi kwa sababu tunawaka.
Na hapo ngoja nikutajie kuni kadhaa za kukufanya uwake. Kuni kadhaa za kukufanya uwake. Ya kwanza kabisa, soma neno. Soma sana neno. Ukisoma sana neno utawaka. Kuni ya pili, omba sana. Omba.
Hakuna kitu kitakachokuokoa mbali na kuwaka.
Hakuna. Kuni ya tatu, tunza utakatifu. Tunza utakatifu. Yote hayo kuomba, kusoma neno, ukikimbia utakatifu, uwezi ukakamata moto, labda moto wa kigeni.
Tunza mwili wako.
Tunza Kwa kuwaka.
kwa kuwaka.
Inawezekana kuwa kijana na usijichue.
Inawezekana kuwa kijana na usifanye zinaa.
Usilale na binti, inawezekana.
Inawezekana hadi unafunga ndoa usifanye ngono.
Sisi pia tuna hisia, lakini sisi hatulali na mabinti.
Tumeamua kuwaka.
Tumeamua kuwaka. Hisia tunazo au brother wewe hisia una?
Nazo nyingi.
Mimi ninazo. Mimi kusema kweli ninazo. Lakini siwezi kulala na binti kwa sababu ni maamuzi niliyoyafanya mimi ni kuwaka. Amua kuwaka.
Na hakuna utofauti wa mtu ambaye anafanya zinaa na ambaye hafanyi zinaa. Utofauti wao ni mmoja, upo kwenye kuwaka.
Yaani huwezi ukatuaminisha ufanye zinaa wakati maombi utaki, neno utaki, hatukuoni, huwezi ukatuaminisha. Na kibaya ni hivi, utakapoacha hizi kuni tulizosema, wewe unakuwa ni next mzinzi. Yaani ukiona mtu anayakimbia maombi, anakimbia kusoma neno, anakimbia mifungo, yeye ni next mzinzi. Awe anataka awe hataki, ni upcoming mzinzi. Amua kuwaka.
Amua kuwaka.
Amua kuwaka kijana mwenzangu.
Ningekushauri vingi ila atakushauri Waka.
waka. Waka.
Ukiwaka huwezi kuwa maskini. Huwezi.
Ukiwaka huwezi ukawa maskini, yani hauwezi kabisa.
Haiwezekani ukawaka na ukafeli chuoni kwako. Yaani haiwezekani. Mimi watu wananiuliza, Brother Masao unawezaje unaenda mashuleni? Huyu ndugu yangu pia anazunguka mashuleni.
Yeah.
Lakini huyu hapa hajafeli, tuko tunasoma naye kozi moja kabisa, chuo kimoja. Tunaenda naye, tumeanza naye mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na tutamaliza kwa sababu gani?
Tunamaliza.
Tunawaka.
Tumeamua kuwaka. Yaani ukiamua kuwaka rohoni umewaka maisha yako yote, umewaka kila kona ya maisha yako. Ukiamua kuwaka rohoni, umeamua kuwaka kielimu, umeamua kuwaka kiuchumi, umeamua kuwaka kila kitu.
Kuna watu wanatafuta uamsho, ila sisi tumeamua kutembea nao.
Amua kuwa uamsho wewe.
Mimi natembea na moto.
Yaani kuna watu wanaomba moto, alafu kuna watu wanatembea na moto. Amua kutembea na moto wewe.
Michael Batasa Tadaba.
Ukifika sehemu hawaombi unawapelekea maombi. So unaanza kuambia tuombe. Wewe hata wakikusikia unavyoomba tu wataomba. Amua kuwaka.
Hahitaji kumwambia mtu mimi naombaga masaa 9.
Haihitaji. Wewe waka tu. Tukikuona umewaka tutawaka.
Ukiwaka tutawaka.
Unakuwa mwenyekiti unasema sijui wao chuoni kwangu watu hawaombi, si chuoni kwangu.
Wewe haujawaka.
Wewe hujawaka. Waka. Leo tunakukumbusha hicho tu. Waka.
Unataka umfikishe mtu mahali ambapo wewe mwenyewe hujawahi kufika.
Na ni kitu hakiwezekani hicho ujue.
Hapo namwambia mtu waka waka, wewe hujawaka.
Hujawaka. Ni sawa na mwimbaji anasema zama rohoni, zama rohoni hapo, alafu yeye yuko mwilini.
Nenda kilindini.
Kilindi kipi?
Kilindini wapi? Kilindi kipi?
Wewe hujaingia kilindini, unataka tuende kilindi kipi?
Amua kuwaka.
Waka wewe, nenda kilindini kwa Roho Mtakatifu ndio utatupeleka sisi. Wewe waka ndugu yangu, wewe waka. Usiwe mwimbaji tu, kuwa mwimbaji aliyewaka. Usiwe mhubiri tu, ila kuwa mhubiri aliyewaka.
Kuwa mhubiri anayefurukuta.
Yaani wewe pasuka.
Mhubiri anayetokota.
Usipoe, yani usiwe mhubiri wa kinyonge kinyonge hivi.
Oh, mimi naomba masaa 3, masaa 2.
Waka. Sisi hatutaki stori zako za kuomba.
Hatutaki story.
Sisi tunataka tuone moto.
Tunataka kuona moto.
Kwa sababu moto haujifichi.
Moto unaonekana popote ambapo unawaka.
Mithali 6:27 anasema ni nani anayeweza kuzima moto kifuani kwake? Yaani moto huwezi ukauficha kwa nguo yako.
Shata bakada babo.
Tutajua tu. Kwa yote aliyewaka ataonekana tu.
Shana makobra liga dabos.
Kwa dakika chache hapo nataka kumwambia Bwana Yesu nisaidie ni wake. Kwa dakika chache hapo nataka tuombe kama 3 4 hivi, mwambie Bwana Yesu nisaidie ni wake.
Shatada bakoba ligo. Michael Badisa teda. Shatada bakoba rida basobrante.
Mwambie Bwana Yesu, na kama umejoin hapa na ulikuwa umepoteza sijui shauku ya maombi, sijui nini vimepungua, mwambie Yesu amsha tena.
Jima kabakoba tadaba. Zama kadabakoba dide. Shatada bakada babosa tadaba.
Atakuamsha hapo. Muombe tu kwa uaminifu, atafufua tena.
Michael Barigo dobosa tadaba koba badide.
Makosa prakata badagadosh.
Jama katada bakada babo.
Rapasatoko parakata badabasia. Rapakata kabadabasandele beberegedosh.
Rabakabako beredaso tadaba. Jama kakatada bakadaba.
Makoshakata badakada baradia.
Imoko bragadosa kakatadaba.
Lepasakata badakadaba.
Jaka kakatadaba kadaba.
Jekete bekasandele paratoko saprakadia.
Imoko bariga dabatosa tadaba.
Jakapada basanda parakatapa.
Jama kakatada bakadaba.
Baba niwashe tena moto ndani yangu.
Imoko badiza kakatada babio.
Baba amsha tena moto ndani yangu.
Jama kakatada bakadaba. Imoko bakadiza makatadaba.
Baba sitaki kuwa wa kawaida.
Jeka kakatada bakadaba.
Jakapata kadaba.
Imoko baradiza kakatadaba.
Jakapakosakatabadaka.
Hakatadaba katadaba bide.
Jakapatoko parakatapakataka.
Katika vitu ambavyo nimeamua kuwaka.
Raposhakapatakaya.
Jama kakatada bakadaba.
Rapashakatabadabada.
Imoko bakadiza makatadaba.
Baba ni maamuzi yangu haya. Nimeamua kuwaka.
Jama kakatada bakadaba. Imoko baradiza makade.
Rapashakatabadakadaba.
Jama kakatada bakadaba.
Rapashakapatakataka.
Imoko babadiza kakatada.
Yakadagadagadagadagadagadagadaga.
Jaka kakantada bakadaba. Imaka katada bakadabo.
Yakadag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 a.
Jama kantada bakadabo. Yaka kakatada bakadaba.
Yakatabakatabakatabada.
Jama kakatada wakabakambarabo.
Yapakatakatakataka.
Jaka kantada bakadabo.
Yapakatakatakakatakataka. Yatatakataka. Inua sauti yako, omba tu hapo ulipo.
Wakamakambelebe. Jama kankantarabo. Imoko kantaraba.
Shapakatabakatabada.
Jama kantara bakaraba. Yama kantara bakarabo.
Shakapakatabadabakadaba.
Jama kantara bakarabo.
Yakatabadabadabadabada.
Wakamakambara bakarebe.
Shakapakatabadia.
Jama kankantaraba karebo.
Shakapakatabadabada.
Wakamakambara barabo.
Yakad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 a.
Yakakantara Yakakantara bakarabo.
Wakatabadabada.
Jama kantara bakarabo.
Wakatabadabada.
Amua kuwaka ndugu yangu.
Wakatabadabada.
Isaka kantara bakarabo.
Wakatabadabada. Wakakakakaka.
Wakantara bakaraba.
Wakakakakaka.
Jama kantara bakarabo.
Yapapapakataka.
Wakantara bakaraba.
Wakatabakataka.
Imokotara bakaraba. Jama kantara baribo.
Yapakatababu. Shakadabaya.
Wakamakamberebe. Wakantara bakarebo.
Shakadakadaka.
Jama kantara bakarabo.
Shapapapakatabadabada.
Wakantara bakaraba. Jama kantara bakaraba.
Yakatabadabashaka. Wakatabadabada.
Wakantara bakamberebe.
Wakambara babira, Zamakantara bakarabo, Wakanderebere, Imakantara bakarabo, Zamakantara bakambarabo, Wakantara bakanderebe, Zamakantara bakarabo, Wakambakambirebe, Wakambakambirebe, Zamakantara bakarabo, Wakambakambirebe, Zamakantara bakambirebe, Wakambari bario, Zamakantara bakambe, Wakambakambirebe, Wakambara bakaribo, Zamakantara bakantaraba.
Twende tu hapo.
Makatara bakambelebe, Zamakantara bakantarebo, Wakambabira bakarabo, Zamakantai kabai, Wakambakamparabo, Wakamberiberisa, Zamakankantarabo, Yakantara bakambelebe karibo, Zamakambara bakambelebe, Wakambakambelebe karia, Zakakantara bakarabo, Wakantara bakarabo. I see fire. Zakakantara bakarabo, Zamakantara bakarabo, Wakambara bakarabo, Zamakantara bakarabo, Wakambara bakambere, Imokoba babiro, Zamakantara bakarabo, Wakambakambelebe, Zamakantara bakambelebe, Yakambakambelebe, Rakantara bakambelebe, Wakambakambarebe, Rakantara barebo, Zamakantara bakarebo, Wakantara bakarebo, Zamakantara bakarebo, Wakantara bakambelebe, Wakambakambelebe, Zamakantara bakantarabo, Zamakantara bakarebo, Wakamberebe karebe, Zamakantara bakarebo, Wakantara bakanderebe, Zamakantara bakanda, Wakambara babiro, Wakambara babiyo, Izamakantara bakambelebe, Wakambakambaraba, Yakakantara bakantaraba, Zamakantara bakampara, Wakampakantara bakambelebe, Zakakantara bakambarabo, Wakambera barierabo, Zamakantara bakambelebe, Wakambakambarabo, Wakambere bariyo, Zamakantara bakarabo, Wakambara bakambelebe, Wakambara bakambelebe, Zamakantara bakambelebe, Makantara bakampera, Zamakantara bakambe, Wakantara bakambelebe, Zakakantara bakantarabo, Wakambababirebe, Wakambakantara bakantara, Zakakantara kata, Wakamakampe katayo, Yakamakambarabo, Zamakantara bakambe. Amua kuwaka hapo ndugu yangu, Imakantara bakarabo, Zamakantara bakantarabo, Wakantara bakambarabo, Zamakantara bakambo, Ikamakantaraba, Imifaya, Imakantara bakarabo, Zamakantara bakarabo, Wakamakambarabo, Zamakantara bakambe, Wakantara bakamberebe, Zamakantara bakamboro, Wakantara bakamberebe, Wakambara babiyo, Zamakantara bakambarabo, Wakambakamberebe, Zamakantara bakambe, Wakambabire, Zamakantara bakambarabo, Wakambakambarabo, Zamakantara bakamberebe, Wakambabira barusia, Zamakantara bakamborobo, Wakambabire bakandosia, Zamakantara bakambarabo.
Nipe moto Baba. Rapakatadabada. Shakapapapapa. Rapashakatabadabada. Masoprakataparadu. Shakadagadagada baradusa. Mako saprakata paradia. Rabababa shakada badabada. Rakasa prakatapa. Shakata badabadabada. Masoprakata boria. Katika jina la Yesu. Masoprakata baradus. Masopragada balagadagada. Rapashakata badabadus. Masopragidamani. Ndugu yangu, kataa kuwa wa kawaida. Kataa kuwa wa kawaida kabisa.
Nakataa, nakataa kuwa kawaida, nakataa.
Kataa kuwa wa kawaida. Yaani usikubali kuwa wa kawaida. Miongoni mwa vijana wengine, kataa kuwa wa kawaida.
Zamakantara bakamberebe, Zamakantara bakaraba, Zamakampara bakamberebe, Wakambakamberebe, Zimakantara bakaraba,
Kataa kuonyesha ukawaida. Kataa kuomba kawaida. Kataa kufunga kawaida. Kataa kusoma neno kawaida. Wewe fanya kwa utofauti. Kadabashanda la baboria.
Makatara bakaribo. Kataa kuomba kawaida, kataa kuomba kawaida.
Masoprakata Karabashanda la baboria.
Zamakantara bakamberebe. Kataa kuwaza kawaida, kataa kuamua kawaida.
Katika jina la Yesu. Rapashana
Amua moto, amua kuwa moto, amua kuwaka.
Wow.
Shaka makamberebe, zima kakantara bakamberebe, shama kantorobo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Barikiwe sana ambao umejoin kipindi chetu cha leo.
Shama katadaba, shama kadaba kodaba.
Amua kuwa moto, waka tu ukiwa mwenyewe, omba tu ndugu yangu, omba.
Omba sana, omba, changanyikiwa, omba.
Wekeza tu kwenye maombi. Mungu atakusaidia sana. Leo tumechelewa kidogo kuanza, ila Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jumamosi ijayo tutakuwa hapa na Mungu atatusaidia, tutaomba, Yesu atatusaidia sana.
Shatadaba kodaba, Michael Barida dosa tadaba, Michael Baris.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Ila nikuache na neno hili, waka sana, kamata sana moto, amua kuwa serious. Ndugu yangu, una neno la kuwaambia?
Sina zaidi ya kuambia, tafuta moto, amua kuwaka, amua kutembea na uamsho. Uamsho tembea nao wewe, tembea na uamsho, amua kuwaka.
Amen. Amen. Amua kuwaka.
Shakatadaba.
Na Mungu wa mbinguni akubariki sana sana. Uwe na usiku mwema. God bless you.
Amen.
Amen. Bwana Yesu, asante, asante kwa ajili ya ibada ya leo.
Asante Roho Mtakatifu.
Yesu.